Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana katika kipindi chetu, kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kama kawaida ni kipindi ambacho kinatupa nafasi ya kuelekezana na kuambiana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu, namna gani tutaweza kutekeleza mafundisho na maagizo mbalimbali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambayo ni sahihi. Tunakumbushana yale tuliyosahau, tunaelekezana yale tusiyoyajua, insha Allah, ili tuweze kufikia katika lengo linalokusudiwa. Katika kipindi kilichopita, katika nafasi ya Uliza Ujibiwe, kulikuwa na kipindi maalum ambacho kilizungumzia mambo ya ikhtilafu katika dini, na alhamdulillah kipindi kile kilipita, tumezungumza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuyazungumza, na leo hii tunaendelea na kipindi chetu cha kawaida cha kuulizana na kuelekezana. Kwa hiyo tunakumbushana mambo muhimu. Jambo la kwanza ni swala la simu. Namba za simu kwanza zitakuwa zinapita katika skrini, ili kwa wale ambao bado hawajazisevu na wana maswali basi waweze kuziandika na kuweza kuzitumia hizo katika kuuliza. Lakini pia wale ambao watabahatika kupata fursa ya kupiga simu, jambo la kwanza kabisa wazungumze na sisi hapa moja kwa moja kupitia simu. Asiwe anazungumza na simu lakini bado anasikiliza kwenye TV. Hii inatuchanganya na inatufanya hatuelewani vizuri. Na ili uweze kuzungumza moja kwa moja kwenye simu, inabidi uwe mbali na TV yako au uitoe sauti kabisa, ili uweze kuelewana na sisi moja kwa moja. Ukishamaliza kuzungumza, unarudi kwenye TV yako, unaongeza sauti, unaendelea kusikiliza au kufuatilia kipindi chako. Kipindi chetu cha leo tulikuwa tufanye utangulizi mrefu sana, lakini kwa sababu tuna maswali mengi tumeona kwanza tuanze kuyajibu haya maswali, halafu insha Allah tukipata nafasi huko mbele tutaweza kuingiza yale mambo ambayo tulitaka tukumbushane kwa ufupi. Swali la kwanza ambalo tunaanza nalo leo ni swali la ndugu yetu Khaira Kesi. Yeye ana swali, anauliza kwamba yeye aliolewa na ujauzito, lakini ikawa ujauzito huo ni siri yake, hakuna anayejua. Hakueleza kwamba huyo mume aliyemuoa kwamba naye alikuwa anajua au vipi, lakini anasema alikuwa hakuna anayejua. Sasa swali lake anauliza, je, ndoa yake ilisihi pale alipoolewa na ujauzito? Lakini pia baada ya ndoa hiyo, kama ilivyo kawaida ni kwamba, na sio kawaida inayopendeza, ndoa ilipata matatizo, ikatokea talaka. Talaka hizi ilianza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikawa talaka zimekwisha. Je, nao pia anauliza, na maana ni sawa kwamba talaka zimeisha? Swali hili la talaka linajengeka katika swali la ndoa, kwa maana kama ndoa imesihi na talaka nazo zitakuwa katika hali fulani, na kama ndoa haikusihi, kwa hiyo ndoa itakavyokuwa hii inayouliziwa na ndivyo talaka itakavyokuwa. Kwa ufupi ni kwamba masala ya mtu kuolewa, mwanamke wa Kiislamu kuolewa na ujauzito, ni masala ambayo wanaochuoni wa Kiislamu hawajakubaliana kauli moja. Kuna ambao wanasema kwamba Akiolewa mtu na ujauzito ndoa itasihi, na kuna wengine wanatofautisha, wanasema kwamba ndoa hiyo haitasihi. Lakini hapa kuna hali nyingi ambazo zinaweza zikatokea mtu kuolewa na ujauzito. Hali ya kwanza ni mtu kuolewa na ujauzito alioupata ndani ya ndoa sahihi. Huyu haitaruhusiwa kuolewa, ni haramu kuolewa mwanamke huyu mpaka pale atakapojifungua. Kwa maana aliolewa akaachika na ujauzito au akafiwa na mumewe akiwa mjamzito, huyu hawezi kuolewa kwa sababu atakuwa bado yumo ndani ya eda, na mwanamke akiwa ndani ya eda ya kuacha au ya kuachwa au kufiwa hawezi kuolewa na mume mwingine mpaka amalize eda yake. Na eda ya mwanamke mjamzito ni kuzaa, ni kujifungua. Akishajifungua ndio eda yake imekwisha. Hapo ndio mambo mengine yanaweza yakaendelea, kama ni kuolewa au mambo mengine. Kwa hiyo kama ujauzito huu ulikuwa ni wa mume, yani ulipatikana kwenye ndoa sahihi, basi huyu hatoruhusiwa kuolewa, na ndoa ikifungwa katika hali hii, ndoa hiyo itakuwa si sahihi na wala haitambuliki katika dini. Ama ikiwa mwanamke huyu hajaolewa, amepata ujauzito huu kinyume cha utaratibu wa kisheria, hapa ndipo wanaochuoni wamepishana mawazo. Kuna wanaosema kwamba ikiwa ujauzito huu unatokana na zinaa, basi ndoa itasihi, kwa sababu zinaa haina heshima yoyote, haiwezi kuzuia swala la ndoa. Ndoa ni jambo la halali na zinaa ni jambo la haramu. Kwa hiyo swala la haramu haliwezi likazuia swala la halali kufanyika. Huu ni msimamo wa baadhi ya wanaochuoni. Baadhi ya wanaochuoni wanasema kwamba mwanamke akiwa mjamzito hawezi kuolewa kwa sababu kuna makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu asinyweshelezee mmea wa mtu mwingine. Kwa maana watu wanapooana, mume yule atakapokuwa anakutana na mke wake atakuwa ananyweshelezea mmea wa mtu mwingine. Kwa hiyo kuna wanaochuoni wakasimama, ikiwa mtu huyu aliyeoa, anayetaka kuoa, huu ujauzito uliopatikana na zinaa sio wa kwake yeye, basi hiyo itakuwa ni haramu kumuoa mwanamke huyu. Wengine wakasema hapana, anaweza akaoa lakini asimuingilie mpaka ajifungue, kwa sababu kinachokatazwa ni kukutana na sio kuoana. Lakini kuna wengine wanasema mtu akishaoa maana yake tayari ishakuwa halali kukutana na mke wake. Kwa hiyo ili asiweze kukutana na mke wake kwa ajili ya yale mafundisho ya Mtume, inabidi asioe kabisa. Kwa hiyo ndoa isifungwe mpaka atakapojifungua huyo mwanamke. Wengine, kauli nyingine kwamba ikiwa ujauzito ni wa kwake yeye, huyo anaweza akamuoa na akakutana naye kama kawaida, kwa sababu huu mmea ni wa kwake yeye, japokuwa sio wa kisheria, ni wa kwake. Kwa hiyo hata akinyeshelezea atakuwa ananyeshelezea mmea wake, japokuwa sio wa kisheria. Na wale waliosema mtu haruhusiwi kabisa wanasema hata huyu pia haruhusiwi, kwa sababu yale maji ya kwanza yaliyosababisha huyo mtoto yalitolewa katika njia ambayo si halali. Kwa hiyo hayawezi kuchanganywa na maji ambayo yametolewa katika njia halali. Kwa hiyo hapa wanaochuoni wamekinzana, ili upinzani huu au tofauti hii inatuonyesha uhatari wa masala haya, kwa maana kwamba si masala ya Muislamu kuyafanyia upuuzi, kuyafanyia mchezo mchezo, kuona kwamba ni masala madogo. Kwa hiyo ni vizuri mtu akachukua tahadhari, na tahadhari ya kwanza ni watu kuacha kufanya hili jambo nje ya utaratibu wa kisheria. Na ikitokea kwamba hili jambo limefanyika nje ya utaratibu wa kisheria, basi ni vizuri watu hawa wakasubiri mpaka itakapomalizika swala hili, kwa maana mwanamke atakapojifungua. Wakiwa wana haraka wakaamua kuchukua kauli ya wanaochuoni wanasema inafaa, sawa, haina tatizo, lakini lazima kuwe na tahadhari na ijulikane kwamba ujauzito huu umepatikana nje ya sheria. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye tauba na waombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasamehe, na sheria zote zile zinazohusiana na watoto katika Uislamu zinabidi zichungwe katika mtoto huyu ambaye atapatikana katika hali hii. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba dada yangu, kwa mujibu wa maneno ya wanaochuoni, madam ndoa yako ilishafungwa, kwa vyovyote kwamba wanaochuoni hawa waliokufungisha ndoa hii. Naam, ndugu yangu Ali Umar,
Naam.
assalamu alaikum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Ali Umar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Angalia, mimi nilikuwa na swali nataka kuuliza.
Naam, mnaitwa nani dada?
Swala ni kwamba
Ndio.
Naitwa Nasibu Abdi.
Naomba mkubaliane, mmoja aulize basi ili tuokoe muda.
Angalia, kuna mwanamke alikuwa na mume wake.
Ndio. Ndio.
Nakuuliza hivi.
Nakusikia.
Sasa venye alikuwa na mume wake hakuandikiwa talaka. Sasa akapatana na mwanamume mwingine akaja akaoana. Hiyo nikaa yake ili ikasihi.
Hakuandikiwa talaka wala hakuambiwa maneno kwamba nimekuacha. Hello?
Ilikuwa tu yao ya vita tu. Walikuwa tu wakipigana kila siku, lakini hawakuachana. Hakuandikiwa talaka wala hakuambiwa.
Ndio. Kwa maana hakuachwa huyo. Hello? Kwa hiyo
Na ashafungiwa nikaha nyingine sasa. Halo, nakwambia ashaolewa na mume mwingine tena.
akaolewa na mume mwingine kabla hajaachwa. Nimekuelewa. Una swali jingine?
Naam?
Swali jingine au umemaliza?
Swali ni hiyo hiyo moja tu.
Okay, inshallah. Shukran. Kwa hiyo ndugu yangu Khaira, ni kwamba kama uliolewa katika hali hiyo, maana yake ni kwamba hao mashekhe waliokuozesha walifuata kauli hii ya wanaochuoni wanaosema kwamba ndoa inasihi. Kama ndoa inasihi, kama wamefuata kauli hiyo, maana yake ni kwamba ndoa yako wewe ilisihi kwa mujibu wa kauli za wanaochuoni, na hizo talaka ulizopewa kama zilitoka katika njia ya kisheria, kwa sababu hukuzielezea uliachwa vipi, lakini kama zilitoka katika njia ya kisheria, maana yake itakuwa zimesihi nazo, na talaka tatu hizo zikiisha, maana yake ni kwamba wewe umekuwa umeshaachika moja kwa moja, huwezi tena kurudiwa na mume huyo mpaka utakapoolewa na mume mwingine. Na ikitokea baadaye kama bado mnapendana mkataka kuoana, basi mnaweza kuoana. Dada Fatuma, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam,
Shekhe, mimi nina maoni na nina swali.
inshallah, karibu sana dada.
Maoni yangu, kipindi kile cha katuni kiondolewe, badili yake tuwekewe shekhe atuoneshe jinsi ya kufundisha kuswali. Yule Shekhe Yahya anayetoa mambo ya swala, tunataka atuoneshe jinsi ya kusujudu, kurukuu.
Ndio,
Kwa hiyo kipindi cha katuni kiondolewe. Hili ni langu la kwanza.
ndio,
Swali langu la pili jingine la kwanza, mtu ambaye anaishi mbali na mume wake,
ndio, ndio.
mume ametaka kumpa talaka yule mwanamke, akaandika talaka ile akisha akaiweka, hakumpelekea yule mwanamke huko aliko.
Ndio.
Yule mwanamke akakaa, baada ya muda miaka mitatu minne, aliposafiri kuja kwa mume wake, siku hiyo ghafla akafungua ile barua akaiona ile talaka. Yule mwanamke akaipasua akaitupa. Na yule mume alikuwa ameshaona ndani ya moyo wake kwamba basi, lakini hakuichana ile barua. Sasa yule mwanamke alipoiona, je, ameachika?
Umenifahamu Sheikh?
Nimekufahamu vizuri.
Ewa.
Swali jingine?
Ni ile swala ya asubuhi inayoambiwa imetimu kama hija. Vipi mtu anuie lillahi taala au aseme hii ni salati dhuha baada ya salati alfajiri, ile suna ya asubuhi inayoambiwa imetimu kama hija?
Nimekuelewa.
Umefahamu? Basi, shukrani.
Okay, shukran. Naam. Kwa hiyo dada yangu au mama yangu ambaye ameuliza swali hili la mwanzo, majibu yake ndio hayo. Talaka kama zitakuwa zimetoka kisheria, basi talaka hizo zimesihi, na kama alivyosema ni tatu, maana yake ni kwamba zimekwisha hizo kwa mume huyo, hawezi kuolewa naye tena mpaka atakapoolewa na mume mwingine. Na akishaachika huko mume mwingine, ikitokea kwamba kaachika, basi ndo anaweza, kama bado mapenzi yapo kwa mume wa kwanza na bado na mume naye anataka, basi wanaweza wakaoana tena, fursa inafunguka tena baada ya hapo. Swali la ndugu yangu mimi Salim linasema, nauliza, kusikiliza kasida zenye muziki zinafaa au hazifai? Kasida. Naam. Naam, dada Mariam, salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Alaikum salam warahmatullahi shekhe.
Naam, swali lako.
Mi kwanza nafurahi kukuona umerudi kwenye studio.
Naam.
Nasema alhamdulillah. Hey. Alafu shekhe, kuna swali langu ulibakisha kama akumbuka kabla ya wakumbuka
Naam, nikumbushe swali lako linasemaje Mariam?
swali langu nikakwambia naachana na bwanangu, alafu nikakaa miaka 4 nikaolewa na mume mwingine ambaye sijaamua kuishi naye, nataka kurudiana na bwanangu. Ukaniambia utalijibu Jumatano. Jumatano ndo hiyo, labda ukasafiri.
Ndio.
Umekumbuka? Inshallah.
Nimekumbuka. Nimekumbuka.
Inshallah. Sabah alkhair. Masa alkhair. La, أقول مساء الخير إن شاء الله.
Okay, inshallah. Masala ya kusikiliza mziki ni masala ambayo kundi kubwa la wanaochuoni wa Kiislamu wamekataza na kuona kwamba ni jambo ambalo halifai, ni haramu, kwa sababu ya dalili mbalimbali na hoja za kisheria ambazo wanazitegemea. Na kasida, kundi hili la wanaochuoni wanasema kasida kama kasida, kasida haina hukumu ya moja kwa moja. Kasida inaangaliwa vitu vingi. Kasida inaangaliwa kwanza maudhui yake, kasida inaangaliwa vile inavyoimbwa au inavyosomwa kama watu wengine wanavyosema, na inaambatana na vitu gani. Kwa maana kasida ikishaambatana na swala la mziki, basi kasida hiyo hata kama ina maana nzuri namna gani itakuwa nayo ni haramu. Kwa ufupi ni kwamba hoja za wanaochuoni ambao wanazuia mziki ni hoja zenye nguvu sana kuliko za wale ambao wanaruhusu, kwa sababu hata wale wanaoruhusu vigezo walivyoviweka katika mziki vya kuruhusu, kwa kusema kweli katika mziki yetu hii havipatikani kabisa. Kwa hiyo masala ya kuzungumzia swala la mziki, kuna mziki unafaa, si wanaochuoni wanasema unafaa, kusema kweli mara nyingi inakuwa ni kujidanganya tu, kwa sababu mtu anapenda kusikiliza mziki. Lakini kwa ufupi ni kwamba mziki ni haramu, na kwa mujibu wa vigezo vya kisheria ukiangalia mziki ni haramu, na mashehe waliosikika kwamba wameruhusu, basi watu waangalie vizuri maneno yao, watu wasiwabebeshe tu mzigo mashehe hawa, bali mashehe wenyewe ukiangalia hoja zao wanazozitoa na vigezo walivyoviweka mpaka mziki kwamba uwe ni halali, havipo vigezo hivyo katika miziki yetu, hata katika hizi kasida tunazozisikiliza. Kwa hiyo hata hizi kasida ambazo zinaambatana na mziki pia hairuhusiwi kuzisikiliza kwa mujibu wa wanaochuoni wa Kiislamu wanavyosema. Swali la ndugu yangu Lulu Sudi anasema, je, kama na swali nikahisi majimaji yananitoka Kwa aidha njia ya mkojo au njia ya uzazi. Je, nifanyeje? Masala haya kwa kusema kweli kidogo ni mazito, kwa sababu inategemeana na hali ulionayo ni hali gani, na ili uweze kujibika vizuri lazima ueleze hali uliyokuwa nayo ili kuweza kujulikana hayo majimaji ni majimaji ya namna gani. Kuna masala ya mtu ana ugonjwa wa kutoweza kuwa na uwezo kuzuia mkojo. Huyu hukumu yake katika sheria anatakiwa asubiri mpaka taimu ya swala ikifika, aende akajisafishe, akimaliza achukue udhu, akimaliza ajistiri vizuri, ajifunge kisawasawa kujistiri, halafu achukue udhu na aswali. Huyu atakapokuwa anaswali, hata akihisi kwamba mkojo unatoka, bado huyu swala yake itakuwa inaswihi na wala hatotakiwa kukata swala. Na vile vile magonjwa mengine yale ambayo watu wanakuwa ni vigumu mtu kujizuia, kuna hali ya istihadha kwa wanawake kuona siku zake kila siku bila kupumzika, pia hukumu yake inakuwa ni hii hii. Ama ikiwa ni katika hali ya kawaida, kabla hatujamalizia hapo, dada Ashura, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam,
Mimi nauliza nini inachotakiwa mwanaume aoe wanawake wawili, ni nguvu au ni mali?
ndio.
Nguvu za mwili au mali?
Nguvu ya kuoa kwa mwanamume inayotakiwa kuoa zaidi ya mke mmoja.
Nauliza ni mali aongeze mwanamke wa pili au ni nguvu za mwili?
Nimekuelewa. Na swali jingine?
Haya, asante.
Okay.
Hakuna, asante.
Haya haya. Kwa hiyo kama itakuwa ni hali ya kawaida, yani mtu huyu yuko katika hali ya kawaida, haumwi, hana maradhi haya, akahisi majimaji hayo, kutakuwa kuna hali mbili hapo. Hali ya kwanza inaweza ikawa tu ni wasiwasi. Kwa mfano, mtu ana kawaida anajihisi kama vile anatokwa na kitu, akaenda akijiangalia hakuna kitu kinachotoka. Kama mtu ashapata tatizo hili, basi hata akihisi hicho kitu asikate swala yake, aendelee kuswali mpaka apate uhakika kwamba kuna kitu kweli kinatoka. Lakini kama ni wasiwasi tu asitoke. Ama ikiwa ni ndio mara ya kwanza anahisi na katika hisia zake akahisi kabisa ni kitu kinatoka, ni vizuri akakata swala kwenda kujisafisha ikiwa ni katika njia ya mkojo. Ama katika njia ya uzazi, hapa kidogo kuna mushkil, kwa sababu majimaji yanayotoka hasa kwa kina dada, ikiwa majimaji yale yanatoka katika sehemu zile za siri za mwanamke ambayo sio sehemu ya mkojo na yanatoka katika hali ya kawaida, haya kwanza sio najisi, yani ni kitu kama jasho, kitu kama nini, hii haina tatizo. Lakini akihisi kwamba ni maji yanamtoka na akahisi kama ladha fulani, maana yake hii itakuwa ni mbegu za uzazi. Kwa hiyo itabidi akate swala, akipata yakini kwamba zimemtoka akate swala, aende akajisafishe, aoge janaba, alafu ndio arudi katika swala yake. Kwa hiyo nimejaribu kulijibu hili swali katika njia ya ujumla, lakini linahitaji maelezo ya kina ili ijulikane tatizo ni lipi, ili uweze kupata jibu yakinifu katika swali lako. Swali jingine linasema, swali la pili la dada Lulu linasema, kuna watu nimewaona wakiswali wakimaliza wanasujudu sijdatu sahwi. Nilipowauliza wakasema hii ni kwa ajili ya mapungufu tunayoyajua na tusiyoyajua. Je, ni sahihi? Kwa kusema kweli, masala ya sijdatu sahwi au masala ya swala kwa ujumla wake na ibada zote tunazozifanya katika Uislamu, ibada zimefundishwa na taratibu zake zote zimewekwa katika hali ambayo inaeleweka. Kwa hiyo ibada zitekelezwe kwa kufuata utaratibu tuliofundishwa na sio kufuata akili ya mtu na dhana zake na kuona kwamba hapa nahisi hivi nifanye hivi. Hapana, ibada zinatakiwa zifanywe kwa mujibu wa mafundisho. Kwa hiyo sijdatu sahw Imefundishwa sababu zake. Zitakapopatikana sababu zake, sijda sahwi inatakiwa iletwe. Lakini sio mtu kukisia kwamba inawezekana kuna mapungufu ndani ya swala yangu, kwa hiyo ni sujudu sijda sahwi. Ili mimi sijaliona, bali ninalolifahamu mimi katika sijda sahwi zina sababu maalum, zikipatikana iletwe, zisipopatikana basi isiletwe. Kwa sababu Mtume hakutufundisha kwamba tusujudu sijda sahwi kwa akiba yani. Hiyo hatukufundishwa. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi insha Allah, baadaye tutaendelea kujibu maswali ambayo yametufikia.
Na wallahi leo watu wangekuwa wanaosoma Uislamu, watu wangeingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali amali na matendo ya wenye kufanya shirki. Na ikiwa kweli tumejisalimisha kumwambia Mwenyezi Mungu aslamna lillahi rabbil alamin, tumejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe wote, basi hiyo maana kujisalimisha ipatikaniwe uhakika wake. Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa kumpokesha kwanza. Na shahada au tauhid ndilo jambo linalomfanya Muislamu awe ni tofauti na wanadamu wote wengine.
Shida moja ni kwamba yeye kusilimu kwake ameficha mama wake asijue, kumficha yule mama ambaye si Muislamu.
Ndio?
Sasa sisi tunatatizika hapa, tunaonelea sijui tuchukue hatua gani, maanake baadaye siku za usoni
Ndio. Nakusikia. Ali?
tutakuwa na masala kuwa pengine atokezee kufa, watu wapiganie kutaka kumzika tu, juu atazikwa Kiislamu, atazikwa Kikristo. Sasa na kuomba
Ndio? Mbona unakatika katika Ali?
tusaidie kwamba ni kwa vile kwamba tufanye ubaini ya kubainisha wazi, watu wote wajue, hata mamake ajulishwe, maanake sije katokezea hitilafu kama hiyo.
Nimekuelewa Bwana Ali.
Naam.
Nimekuelewa na swali hili kwa sababu ya umuhimu wake, acha tulijibu moja kwa moja. Swala la mtu kusilimu na akaficha Uislamu wake, kwanza Bwana Ali unatakiwa ufahamu kwamba si swala geni katika Uislamu. Na hili jambo lilitokea hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu ambao walikuwa wamesilimu lakini wameficha Uislamu wao kwa sababu ya tahadhari fulani. Sasa endapo mtu ana tahadhari fulani, anaogopa kwamba anaweza kuingizwa katika fitna mpaka ikawa akashindwa uvumilivu juu ya dini yake, kusema kweli anaruhusiwa kuficha kwa kipindi fulani mpaka mambo yatakapokuwa sawa sawa. Na matatizo unayosema wewe kweli yapo, inatokea watu wanafariki, kunatokea mzozo, mtu amesilimu lakini ndugu zake asiokuwa Waislamu wanakuja na wanakataa, mpaka wakati mwingine kesi zinakwenda mahakamani, mpaka watu wanataka kupigana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, watu wanagombea maiti huko mahospitalini. Kwa kusema kweli nalo ni jambo ambalo linatakiwa liangaliwe vizuri. Lakini cha msingi, yani, na huu labda ni ushauri kwa taasisi kubwa zote za Kiislamu katika Afrika Mashariki na sehemu nyinginezo, hasa yale mabaraza makuu, haia za ulama, mabaraza yakuu ya Waislamu katika nchi mbalimbali, waweke utaratibu maalum, ikiwezekana hata wa vitambulisho na uthibitisho, hata ikiwezekana kupeleka mahakamani kwamba mtu fulani amesilimu. Kwa maana hata kesho na kesho kutwa swala lile, yani vyombo vya dola vitoe ushahidi kwamba huyu mtu amesilimu, hata kama mwenyewe atakuwa anaficha wazazi wake, anaficha baadhi ya watu, lakini kuna sehemu hizi za kisheria lazima zifahamike, zifahamu jambo hili, ili hata kesho litakapopelekwa katika sehemu hizi ijulikane kwamba huyu mtu alisilimu, alibadilisha dini na ushahidi uko hapa. Kwa hiyo mabaraza yetu, viongozi wetu lazima waweke utaratibu maalumu wa kuwatambua na kuwatambulisha watu wanaoingia katika Uislamu. Lakini kitendo cha kwamba watu wanasilimu basi msikitini au nyumbani alafu inaachiwa hivi hivi, siku anakuja kufariki anaenda kuzikwa tofauti na na Uislamu unavyosema, wakati huyu mtu ni Muislamu, inakuwa ni tatizo kwa Waislamu. Ama swala la kuficha ili halina matatizo, lakini ni kuliangalia hilo tatizo analoliogopa kweli ni la kuficha kweli. Kama mkiona ni tatizo tu dogo, mnaweza mkamshauri tu akafanya subira kidogo akatangaza ili kusiwe na matatizo. Lakini ikiwa matatizo ni makubwa yanaweza kumletea fitna katika dini yake mpaka akatolewa katika dini yake, basi ni vizuri akaendelea kuficha mpaka hali itakapokuwa vizuri. Dada Fatuma, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam.
Halo.
Nakusikia dada.
Wa alaikum salam. Ombi langu mimi ni kuwa Shekhe Mambo anatuletea kila siku madawa mengi, tunataka tutolee dawa ya kuacha mhadarati.
Ndio.
Hili ni ombi langu mara 100 naliomba. Sasa vijana wetu wengi wameathirika na mambo hayo. Tunaomba kama anao uwezo, anajua hii dawa, basi atutolee kama anavyotutolea dawa za magonjwa mengine.
Ndio.
Atutangazie tuweze kuwapa vijana wetu hii dawa. Tunaomba hili liwe somo haswa.
Insha Allah tutalifikisha ombi hili tena, kwa sababu tulishawahi kulifikisha ili ombi, lakini Dr.
Aiwa.
Abdul Karim naye alikuwa na matatizo, alikuwa anaumwa, akawa yuko nje ya Tanzania kwa ajili ya matibabu, lakini sasa hivi amerudi na insha Allah hali yake inaendelea kuwa vizuri, na insha Allah tutalifikisha ili ombi ili kama uwezo huo anao, ujuzi huo anao, basi aweze kuwafikishia watazamaji wetu insha Allah.
Aiwa, kwa sababu limekuwa ni tishio kubwa sana, na kama atatuletea hii dawa na vijana wetu watapona, itakuwa ni jihadi.
Ni kweli kabisa, insha Allah tutalifikisha hili.
Aiwa, shukrani.
Shukran jazila. Kwa hiyo masala ya kukata swala kwa ajili ya kufungua mlango ni kama tulivyosema, yani ukitembea, kwa maana kwamba utatembea hatua nyingi mlangoni, kama itakuwa hakuna dharura ya kufanya hivyo, hakuna madhara yote atakayomfika mtu anayegonga, basi ni vizuri ukamalizia swala yako. Na kama utatembea, basi maana yake swala yako utakuwa umeikata bila dharura yoyote, itakuwa utaingia katika lawama ya kubatilisha amali. Na tunaamrishwa kwamba tusizibatilishe amali zetu. Kwa maana mtu unapoanza kufanya ibada, basi hautakiwi kuikata ibada hiyo ila kwa dharura maalumu ambayo inakubalika katika sheria. Lakini kama ikitokea unaswali karibu na mlango kiasi ambacho unaweza ukafanya kitendo kimoja tu cha kunyoosha mkono na kufungua, unaweza ukafanya hivyo na huku ukawa unaendelea na swala yako. Lakini ikiwa ni sehemu ya kufanya vitendo vingi, kwa maana unatembea hatua tatu nne, kwa kusema kweli hii haitaruhusiwa. Endapo kutakuwa na dharura, basi unaruhusiwa kukata swala yako na kulifanya hilo jambo la kumfungulia mtu mlango na alafu baadaye kuanza swala yako tena. Swali la nne anasema, mimi kila nikimuomba mume wangu ruhusa ya kwenda kwa wazazi ananikatalia. Siku moja nikamuomba akanijibu kwa meseji, nenda mara 1000. Mimi nikatoka. Nilipofika nyumbani akampigia mama yangu simu na kumwambia sina taarifa zozote kama mke wangu ametoka. Je, nitakuwa na makosa? Kwa kusema kweli jamani, maswali haya ya ndoa ni maswali ambayo mara nyingi tunapenda kutoa ushauri kuliko kutoa fatwa. Ushauri ni kwamba kwanza tunamshauri mke lazima atafute sababu ya mumewe kwa nini hataki yeye aende kwa wazazi wake. Lazima hii sababu uitafute kwa mumeo. Ukishaipata hiyo sababu, mzungumze na mumeo, mjadiliane. Na ushauri wa pili ni kwa mume. Tunamueleza ndugu yetu huyu kwamba huyu mke wako ana wazazi na wazazi wake wana haki kwake. Mkeo ana wajibu kwa wazazi wake. Maadamu wewe ni mumewe, wewe una wajibu wa kumsaidia mkeo kutekeleza wajibu wake kwa wazazi wake. Kumkataza maana yake unamweka katika mazingira magumu, na unapomweka katika mazingira magumu, jua pia ndoa yako unaiweka katika mazingira magumu, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakubali kuwa na ndoa asiwe na wazazi. Hili ni tatizo kubwa.
Na haki yako wewe mume, hata ingekuwa kubwa namna gani, haiwezi kuondosha haki za watu wengine. Ukiambiwa kwamba wewe una haki kubwa, haina maana kwamba wengine hawana haki. Naam, ndugu yangu Saidi, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Muharram, kif halak?
Alhamdulillah ndugu yangu, karibu.
Asante sana bwana. Kabla ya wiki tatu zilizopita hivi Sheikh, nilikuuliza swali kuhusu kina mama, je, inajuzu kwenda kutembelea makaburi ya wazazi wao waliotangulia? Naona jibu tulipata, maana nilikuwa kidogo mbali na mitandao hii.
Naam, naam.
Sijui jibu lilitoa au vipi?
Ndio, nakumbuka.
Bwana, naomba Sheikh unitolee jibu maana nipate kuelewa.
Insha Allah bwana Saidi.
Asante Sheikh Muharram.
Okay, shukran jazila. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, hebu ishi na mkeo vizuri. Mke wako huyu ndio mwenza wako. Mwenzako huyu unakaa naye, ndio shida na raha uko pamoja naye. Mna Mwenyezi Mungu kwa amewaruzuku watoto na riziki mbalimbali. Huyu ndio mwenzako wa kushauriana naye, wa kusaidiana naye katika shida na raha. Kwa nini umsaidii yeye kutekeleza wajibu wake sehemu nyingine? Yaani umkataze mkeo asende kwa wazazi wake. Hebu fikiria, ingekuwa mkeo anakukataza wewe usende kwa wazazi wako, ungefanyaje? Sasa maisha ya ndoa yanatakiwa kujengwa katika uelewano na mapenzi. Hakuna mapenzi pale ambapo utamkataza mwenzako asiende kwa wazazi wake. Mapenzi yatakuwa wapi? Yaani wewe unamtaka mkeo asiwapende wazazi wake, lakini alafu hapo hapo akupende wewe. Huyu atakuwa ni binadamu wa vipi? Sasa haya ni mambo, hebu tukaeni katika ndoa zetu tuyazungumze, tuyajadili, tuweke utaratibu. Kama wewe umeona kuna hila fulani kwa wazazi wake, zungumza na mkeo kwa uwazi. Nyumbani kwenu kuna tatizo 1, 2, 3. Sasa mtafute njia ya kukabiliana na hili tatizo, na sio kumkataza mkeo asiende kwa wazazi wake. Kwa sababu hata wewe kwa wazazi wako inawezekana kuna matatizo, lakini bado mbona unaenda? Sasa haya ni masala ya watu kukaa wakazungumza, wakapanga, wakashauriana, wakatafuta njia ya kupambana na hii hali. Siku zote tunasema kwamba mume na mke wanatakiwa kusaidiana kupambana na yale majukumu waliokuwa nayo kila mmoja. Kwa maana mke amsaidie mumewe kutekeleza majukumu yake na mume amsaidie mkewe kutekeleza majukumu yake. Lakini ikiwa kuna upande mmoja hauko tayari kumsaidia mwenzake, jua ndoa mnaiweka katika matatizo. Kwa hiyo mimi sitaki kusema inafaa ama haifai, lakini naomba nyinyi wanandoa, hebu rudini, mkae tena, mshauriane, mpange, muangalie namna gani mtaweza kulitatua tatizo hili. Nyinyi ni watu wazima. Watu wazima kawaida yao ni kukaa na kuambiana na kushauriana. Mke wewe muulize mumeo vizuri, kuna tatizo gani mpaka akukataze kwenda kwenu? Na mume naye kumbuka kwamba huyu mkeo ana wazazi, ana ndugu, na ana wajibu wa kuunga udugu wake, ana wajibu wa kuwafanyia wema wazazi wake. Msaidie mkeo katika hili. Kama umeona tatizo, mueleze tatizo, mtafute njia kwa pamoja muweze kulirekebisha. Ndugu yangu Omari anasema mwanamke ana mume hakuandika talaka, hakuachwa, kaolewa. Yani ni swali ambalo wameshirikiana ndugu yangu Omari pamoja na dada yetu, sijui kama labda ni mke wake Omari au ni dada yake, Allahu alam, lakini kwamba swali limeulizwa na watu wawili kwa pamoja. Yani cha msingi ni kwamba huyu dada kwa mujibu wa maelezo ya muulizaji ni kwamba hajaachwa, kwa sababu hakuandikiwa talaka wala hakutamkiwa talaka. Lakini nafikiri vurugu vurugu zile za nyumbani, kila mmoja akawa kwake, huyu mwanamke kapata mume mwingine kaolewa. Hii inakuwa sio ndoa hii ya pili. Kama hali ni kama hivi inavyoelezwa katika swali, basi maana yake hii sio ndoa, hawa watakuwa katika uzinifu. Vinginevyo kama huyo mke kutokana na matatizo ya ndoa yake akachukua hatua za kwenda katika mahakama ya kadhi au kwa mashehe, akaenda akaeleza matatizo yake, na mashehe hawa wakaridhika kwamba matatizo haya, ndoa hii inaweza kuvunjwa, ikavunjwa ndoa hii kwa mujibu wa sheria na mahakama ya kadhi au mabaraza ya usuluhishi ya Kiislamu wakaamua kuivunja hii ndoa kwa matatizo walioyaona, Hapa sawa, huyu mwanamke ataruhusiwa kuolewa na ndoa yake hiyo aliolewa itakuwa ni sahihi. Lakini kama alitoka tu kwa sababu ya mgogoro akaondoka akaenda akaolewa, hii kwa kusema kweli itakuwa ndoa hii si sahihi, na huyo mwanamke atakuwa yuko katika swala baya kabisa, na anatakiwa arudi kwa mumewe na aombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huo uharibifu aliofanya. Ama dada yangu Fatma, yeye jambo la kwanza anazungumzia swala la kipindi cha katuni. Katuni iondolewe na badala yake kiwekwe kipindi cha swala ili watu waweze kujifunza swala. Kwa kusema kweli sisi tunashukuru na tunafurahi tukipata maoni kama hivi. Lakini Mama Fatma, kuna katika TV yetu hatutarajii kwamba ni watu wazima peke yao wanaangalia, hata watoto pia wanaangalia. Na hawa watoto tunatamani wawe wanaangalia na wanaipenda TV yao ya Afrika ili waweze kuzoea kuendelea kuiangalia mpaka wakiwa wakubwa, insha Allah waweze kuja kuiangalia ili waweze kujifunza. Na sasa hivi kutokana na utoto wao, vipindi vya mawaidha, vipindi vya mashehe hawaviwezi kulingana na mustawa wa akili zao. Kwa hiyo tuwekee vipindi vyao ambavyo vitawafanya waiangalie Africa TV, waizoee Africa TV na baadaye waweze kuipenda na kuendelea kuiangalia mpaka ukubwani kwao. Sasa ukituambia dada Fatuma tukiondoe katuni, so kweli kwamba maana yake kwamba unatufukuzia watoto katika TV. Na sisi tunataka watoto waangalie. Na pia naomba ifahamike kwamba vipindi vyote havitakuwa katika mustawa mmoja wa kwamba vinamfaa kila mmoja. Kuna vipindi vinawafaa watu fulani, watu fulani haviwafai. Kuna vipindi vingine vinawafaa watu wengine, watu wengine haviwafai. Na katika hivyo vipindi ni hivi vipindi vya watoto, watu wazima haviwafai, na hata kama wataangalia basi wataangalia tu kujifurahisha na kuwafanya watoto wao waweze kuendelea kuiangalia, kwa sababu wakiona wazazi nao wanaangalia na wao watapata hamu waweze kuiangalia TV yao. Kwa hiyo dada Fatuma, tunaomba labda utupe ushauri zaidi. Kwa mfano kama katuni labda kama ina matatizo ya kitabia, kiakhlaq, utufahamishe matatizo yenyewe yalivyo ili tuweze kuirekebisha, au tupe ushauri mwingine wa vipindi hivi ambavyo vitawafaa watoto ili watoto nao wapate haki yao katika Africa TV waweze kuiangalia. Lakini ombi lako la kuongezwa vipindi labda kwa kipindi cha Sheikh Yahya, kipindi cha swala, ili linalo tunaweza tukalifanyia kazi bila kugusa kipindi cha watoto kama kitakuwa hakina matatizo ya kitabia. Kwa hiyo bado tunahitaji mchango wako wa mawazo. Unaweza ukatupigia simu time yoyote, unaweza ukaandika kwenye Facebook au sehemu nyingine katika sehemu za mawasiliano. Ama mtu ambaye anaishi mbali na mke wake na akataka kumpa talaka, akaandika kwenye karatasi talaka hiyo, halafu hakumpelekea huyo mke, akaiweka sehemu. Mke akaja siku moja akaja akaiona, akaitupa au akaichanachana, na mume akawa mwenyewe ameshaghairi hiyo talaka. Je, inakuwaje? Hapa kuna masala mawili. Kama huyu mume aliandika tu hii talaka bila kutamka, kwa maana aliandika tu bila kuisoma, kwa sababu akiisoma ndio anatamka. Kwa hiyo aliandika tu maneno yale, akawa kimya kimya ameandika tu. Talaka ya maandishi ni talaka kinaya, talaka ya fumbo kama wanasheria wanavyotuambia. Talaka ya fumbo inahitaji nia, inahitaji uthibitisho wa yule aliyeandika. Athibitishe kwamba alikusudia nini wakati anaandika karatasi ile. Akisema nilikusudia kumwacha mke wangu, basi atakuwa mke ameachika. Na kama atasema nilikuwa naandika tu, najaribu jaribu kuandika andika, wala sikukusudia kumwacha mke wangu, basi hiyo talaka itakuwa si talaka. Hata kama alimpa mke mkononi, bado hukumu yake itakuwa ni hiyo, lazima iambatane na nia. Kwa maana hiyo, wazazi au kadhi anapopokea talaka ya karatasi, ya maandishi, ima karatasi au meseji kwenye simu au nini, lazima ahojiwe yule aliyeandika ile talaka ili kuthibitisha alikusudia nini. Akithibitisha kwamba ni talaka, inakuwa talaka. Sasa hii talaka hii aliyoandika huyu bwana, kabla hata hajaghairi au hajafanyaje, Itaangaliwa kwanza, kwa sababu ni talaka ya maandishi, haiwezi kuwa talaka moja kwa moja mpaka aithibitishe kwa matamko yake. Akiithibitisha kwa matamko yake itakuwa talaka, asipoithibitisha si talaka. Kwa hiyo kama alikusudia kwamba labda anaandika alafu atakuja kuithibitisha, lakini alafu akaghairi kabla hajaithibitisha wala hajatamka kwamba amemwacha, hii itakuwa si talaka na wala haijasihi. Lakini tu kitendo cha mke kuichukua na kuitupa nacho vile vile si vizuri, kwa sababu karatasi hii imeandikwa talaka, ilitakiwa mke amhoji mume wake, kwa sababu inawezekana akawa huyu mke ameachika kweli, inawezekana huyu mume aliitamka hii talaka kabla hata hajaiandika, amwambie, amuulize ili ajue kwamba alikusudia nini. Lakini ikitokea kwamba mke ameichukua, ameichana, ameitupilia mbali na mume wala hakuizungumza wala hakunini, watu wakaendelea kuishi hivyo, hii itakuwa si talaka na wala talaka hapo itakuwa hakuna. Ama swala la sunna ya asubuhi, naona hapa ndugu yangu Abdul Hayy ananionyesha kwamba muda umekwisha, na swali hili la sunna ya asubuhi ambayo ina thawabu za hija na umra linahitaji maelezo ili liweze kueleweka. Naomba tuliache swali hili, inshallah kesho inshallah tutakuja kulijibu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya tuliyoyasema, atuwekee katika mizani za amali zetu njema, na yale ambayo tumekosea basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe na wala asituandikie katika madhambi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wasimamizi wa Africa TV afya njema, waweze kuendelea kusimamia wajibu huu na kazi hii, na pia watazamaji wa Africa TV na wafanyakazi wake wote, Mwenyezi Mungu awape kila wanalolitaka na awasamehe madhambi yao na awape nguvu ya kutenda taa na awape taufiki kufanya kila analoridhia. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.